Inaitwa stonewalling. Stonewalling sawa sawa na kushambulia ukuta. Ukuta ukiushambulia utarudisha mashambulizi. Na ndio maana wanawake wanapata changamoto kwetu sisi. Akiongea tulio wengi pale ndo unaona ndo mwanaume unakomaa. Sio hivyo. Kuna kitu tunatakiwa tukifanye. Hii ni hatua ya kwanza, lakini kuna hatua tunatakiwa tuifanye. Hapa na wachieni nyinyi muibue udadisi. Nini tukifanye sikisemi, mtaniuliza. Kama mtanani udadisi mtaniuliza, nitakitaja. Kwa hiyo sehemu ya hasira hapa pia wote tuvumiliane. Mmoja akiwa na hasira nyamaza. Na Albert Einstein anasema kwamba we can never solve our problems with the same thinking we used to create them. Hatuwezi kutatua migogoro kwa kutumia akili ile ile au fikra zile zile ambazo zimetengeneza mgogoro. Na kuna kitu kinaitwa dual system model. Mwanadamu ana mifumo miwili ya kufikiri. Kuna mfumo mmoja automatic, mfumo huu wa hisia, na kuna mfumo wa logic. Kuna hadithi maarufu, kuna kijana alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nimekubali kufata amri zote, lakini niruhusu nizini. Ni hadithi maarufu, mshaisikia eh? Waliokuwa pembeni mwa Mtume wakapaniki. Mtume akamkaribisha akamwambia, njoo kijana wangu. Akamwambia, nitakuruhusu kuzini, lakini ukinijibu maswali haya. Akamwambia, je, unaonaje kijana wangu mtu akizini na mama yako? Kijana akaona ubaya, mtu azini na mama yangu, akizini na binti yako, akizini na mkeo. Sasa kila inamuuma. Mtume akamwambia, kila utakayezini naye ima atakuwa mama wa mtu au mke wa mtu au binti wa mtu. Yule kijana akaona ubaya wa lile jambo, kisha akamshika kifua akamwombea dua. Yule kijana katika maisha yake hakuna kitu alikuwa anakichukia kama zinaa. Maana yake nini? Kilichompush yule kijana kwenda kwa Mtume kuomba vile ni ubongo wa hisia. Yeye alikuwa anaona mbona jambo simple. Na Mtume sasa alikuwa mwalimu bora, haja panic, alimsikiliza. Na hapa hata baadhi ya wazazi pia huwa tunakosea. Kuna baadhi ya wazazi mtoto akiwa anafanya mambo sio, sitaki kabisa kusikia upumbavu wake. Hapana, tunakosea. Hivi kuna upumbavu zaidi ya kuomba kufanya zinaa mbele ya Mtume? Lakini Mtume alimkemea, hataki hata kumuona. Alimuita, akamuelimisha, akaona ubaya. Kwa ukiona anafanya ubaya, maana yake elimu yake ndogo, mwite ukae naye na uzungumze naye kwa upole. Sasa upole si kuyafurahia maovu, bali kuwa msikivu na kujua shida yake nini. Kwa hiyo yule kijana kilichompeleka ni ubongo wa hisia. Sasa Mtume alimfundisha ubongo wa logic, ubongo wa kufikiri. Sasa ubongo wa hisia siku zote ndio unaizalisha migogoro. Sasa usikubali namna mtu alivyokuwa mchokozi au kafanya jambo baya na wewe ukaenda, maana yake na umeenda kwenye ubongo wa hisia. Usikubali akushinde. Tumia logic. Logic ubongo wake huko hapa mbele. Tumia logic. Sasa hapa kuna kanuni ziko. Kuna 333 naita. Kuna calm, connect, communicate. Kuna namna ya kufanya hapa ukamtoa mtu kwenye ubongo wa hisia ukamleta kwenye ubongo wa logic. Kwa hiyo kila kwenye migogoro kuna fursa pia. Sasa hiyo nne ya kwanza tumeona sehemu ya kwanza, eneo la kwanza, mwanaume anapaswa kumvumilia, kufanya subira kwa mkewe. Sehemu ya eneo la pili, mwanamke anapaswa kumvumilia mumewe, lakini mazingira huyatengeneze mume. Sehemu ya tatu, wanandoa wavumiliane kutokana na tabia, na sehemu ya nne, wanandoa pia wavumiliane kutokana mmoja akiwa na hasira. Ukimwona mwenzako amekasirika, basi wewe na wewe ukikasirika, maana yake na wewe umeenda kwenye ubongo wa chini. Sawa, tunakuja katika nne ya pili. Nne ya pili sasa, hapa kuna migogoro mingi katika ndoa huwa inaibuka. Kuna mgogoro wa kwanza, baadhi ya migogoro ndio iko hapa. Hii ni science sasa. Kuna wanasayansi wawili, mmoja anaitwa David Bowlby ni Mwingereza na mwanadada anaitwa Mary Ainsworth. Walifanya utafiti. Utafiti waliofanya, walifanya jaribio la kushangaza kidogo. Walimchukua mama akiwa na mtoto, huyu Mary Ainsworth alifanya utafiti huo, alimchukua mama akiwa na mtoto takriban miaka 2, akamweka kwenye chumba, alafu akamwamuru yule mama atoke amwache mtoto mule.
Akawa anamwangalia mtoto namna anavyotapatapa, kuna kitu akastadi. Baadaye wakagundua kuna aina nne za attachment, inaitwa attachment style au attachment theory. Na kila mmoja, mimi na wewe, tutakuwa na moja kati ya hii. Katika kila mahusiano yako na attachment hizi, moja kati ya hizi. Sasa changamoto inakuwa mkiwa mna mismatch. Mkimatch wote that's okay, lakini ikiwa mismatch, huyu ana hii na hii, migogoro ndio huwa inaanzia hapo. Katika sehemu ya changamoto hapa na sehemu nyingine katika love language, lugha ya upendo. Kila mtu ana lugha yake ya upendo. Tulio wengi hatujui lugha ya kwako ya upendo ni ipi na lugha ya mwenzako ya upendo ni ipi. Sasa katika attachment theory au attachment style ziko aina nne. Aina ya kwanza inaitwa anxious attachment. Anxious attachment, mtu mwenye attachment hii changamoto yake kila mara anataka reassurance and validation. Kila mara anataka kuthibitishwa uhakika. Yaani nakupenda nakupenda, imekuwa kila mara anataka kusikia hilo neno. Kabla unajiandaa kumwambia kashakwambia mbona hata uniambie hivi. Sasa hapa hii haizungumzi kuhusu jinsia kwamba mwanaume mwanamke, wote wote, mwanaume naye yupo na mwanamke yupo, wote wapo humu. Reassurance na validation. Wako wanaume, nimekufanyia hivi na hivi, sishara nakupenda, naye anataka validation. Kwa reassurance, changamoto yake inaitwa anxious attachment. Maana yake ana hofu ya kupoteza. Na miongoni mwa ishara, hatoi pumzi mwenzake apumue. Yaani pumzi yote anaitumia yeye mpaka mwenzake anakorofuka. Ikiingia tu message, nani huyo? Akiona jina la jinsia nyingine, huyu nani huyu? Ile inaitwa anxious attachment. Wivu wa mipaka, wivu huu uliopitiliza ni shida katika ubongo. Wako wanaume, wako wanawake pia. Hii inaitwa anxious attachment. Mtu mwenye aina hii ya staili hii huwa anapenda sana validation na reassurance na validation. Mara kwa mara anataka kuthibitishiwa, hata unisifu, nimevaa, nimependeza. Wewe unajiandaa kumwambia hivyo, yule kashakwambia hata unisifu. Simu imepigwa, anaanza kupokea, nani huyo? Hili ni tatizo katika ubongo, ubongo wake ulijifunza namna fulani. Wako wanawake, wako wanaume pia. Hii attachment hii, sayansi haiangalii jinsia. Aina ya pili inaitwa avoidant attachment. Avoidant attachment, mtu huyu anakuwa ni ana emotional distance, hataki ukaribu, apendi ukaribu karibu sana, apendi kueleza mambo yake ya mahusiano, apendi kujieleza kwa mwenza wake. Kwa mwenza wake anapata tabu sana, huyu ana shida gani? Ima mwanaume au mwanamke. Kesi nishazipata jinsia zote mbili zishanijia kesi. Wanawake wameniletea, bwana mimi mume wangu bwana, yani hata asomeki. Na nishapata kesi kwa wanaume pia, bwana mke wangu asomeki. Basi nikihoji namna alivyolelewa na gundua ambia huyu ana style fulani ya attachment. Aina ya tatu ya attachment inaitwa disorganized attachment. Disorganized attachment, yeye amechanganya hizi mbili, yaani hasomeki. Sometime anataka ukaribu, sometime akipata ukaribu unamchosha. Kwa mtu alikuwa na aina hii ya mahusiano, mara nyingi ndo anaacha, anaoa, anaoa, anaacha, yaani anamrudia huyo, sio anaoa mwingine. Yaani kuacha na kurudia, kuacha na kurudia, huyo huyo mwenza. Yaani akiwa naye imemchosha, akiwa mbali anamtaka. Kwa hiyo inaitwa disorganized, maana yake mtu asiyepangika. Lakini aina ya nne ya attachment inaitwa secure attachment. Secure attachment, mtu huyu sasa yeye bahati nzuri ukiwa na attachment hii, wewe unaweza kuishi na aina yote ya attachment. Changamoto moja katika sayansi ya mahusiano, wewe unaweza ukawa dustbin wa hisia, kwa sababu mara nyingi unajali, una huruma, yani ukishamwona unajua huyu ana shida huyu. Kwa hiyo na hizi zote ubongo wetu umejifunza namna ya kujilinda, defense mode. Si kwamba mtu kafanya, yaani tatizo sio la kwake, tatizo liko kwenye ubongo.
Kwa ukiwapelekea watu wa tabia kwa kesi kama hizi, anaweza akamshepu mwenza wako mkawa hivi. Sasa shida iko wapi? Kwa mfano huyu mwenye anxious attachment, mwenye wasiwasi wa kupoteza, akakutana na avoidant, mtu ambaye hataki kukaa karibu. Ni hapa mgogoro. Huyu anataka ukaribu sana, huyu hataki ukaribu. Ndoa ina migogoro sana. Sasa hawa wote kwa kifupi, kuna inner voice in their brain, kuna sauti katika ubongo wao inasema. Huyu anxious attachment, yeye ubongo wake unasema don't leave me, usiniache, muda wote ana hofu ya kupoteza tu mwenza. Ndio maana wivu anakimbia kimbia, ni hofu ya kupoteza mwenza. Huyu wa pili ambaye avoidant, huyu ubongo wake unasema don't get close, usinikaribie. Yeye apende ukaribu. Ukaribu kwake anaona unamuondolea uhuru wake. Na huyu watatu wa disorganized, huyu anasema I want you but I'm afraid of you, nakutaka lakini nakuogopa. Kwa anapata matabu, ubongo wake unakuwa kwenye come go chaos, njoo ondoka. Lakini mtu wa nne ambaye ni secure attachment, ubongo wake unasema I'm worth to love and to be loved, naamini nina thamani ya kupenda na kupendwa. Hana tabu huyo. Kwa hizi aina nne, mimi na wewe tujichunguze, au upo kwenye aina gani? Sasa si shida yake, bali ubongo wake ulijifunza namna ya kujilinda, defense mode. Kwa hiyo mtu kama huyu ukiwafuata wanasaikolojia wa tabia ukaeleza, lakini na ya kwako ueleze, huenda na wewe ukawa una shida, na shida inapatikana ikiwa mismatch, ikiwa umetofautiana hizi style, lakini wote wakiwa wamoja hamna shida. Kwa mfano anxious akakutana na anxious mwenzake, hapa sio mchezo, yaani muda wote wako pamoja, mpaka unashangaa huyu mwanaume mbona hata akae kidogo fursa ya kuongea, kubadilishana mawazo na mwenzake. Na wakikutana avoidant kwa avoidant, wakikutana mtashangaa, hivi wale kweli mke na mume wale? Yaani hakuna mishemishe na fresh tu katika maisha yao, yaani kila mmoja yuko baridi tu, wajali wala nini, lakini maisha yanaenda, wanazaa watoto. Sawa. Kwa hiyo hizi aina nne. Kwa hiyo tumeangalia nne ya kwanza, maeneo manne, lakini tumekuja kuangalia hii sasa ni science ya mahusiano, attachment style au attachment theory. Watu wako aina nne. Kuna mmoja ana mashaka sana kwenye mahusiano, mwingine apendi ukaribu, mwingine anapenda ukaribu akipata hataki, mwingine yuko sawa. Naomba niishie hapa, ni muda wenu sasa.